Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Sasa unaposikia mtu anakaa anasema oh, sijui Mondi, sijui ni msanii mdogo, sijui nini, si propaganda, sijui nini. Hebu nikuulize, we Mondi umemfahamu kwenye nini? Ni mcheza ngumi au sio bwana? Labda pengine ni muimba injili au ni mcheza mpira. Yule si tumemjua toka anaimba na mpaka leo anaimba. Kamkuta Kiba yuko kwenye mainstream lakini kamshusha. Umenielewa? Kiba alikuwa anaburuza lakini kaja yule mtoto kampiga chini. Harmonize huyo hapo juzi kamtoa yeye, sasa hivi katoka anajifanya kucompete naye lakini bado hajafikia, kwa sababu moja kwa moja ukiangalia Mondi ukija kwenye tuzo kwa kila mwaka lazima ashinde tuzo.
Mondi.
Sijui unanielewa? Na sio tu kushinda tuzo, angalia categories ambazo anakaa na kina nani. Sijui unanielewa? Utakuta kwenye categories yuko na kina Burna Boy, yuko na kina Davido, kina Wizkid. Je, ulishawahi kuona Harmonize yuko kwenye categories na Wizkid au na Davido? Kwa hiyo utaona kabisa hiyo tayari moja kwa moja inakueleza Mondi si level za hawa watoto wadogo. Mondi mziki wa kitoto anaimba, mziki wa ujana anaimba, mziki wa wazee anaimba. Sijui unanielewa? Wa ni mziki gani? Wa ni mziki gani? Sikiliza nikuelekeze. Tunarudia tena. Mondi anaimba mziki yote, anaimba mduara, anaimba anarapu. Sijui unanielewa? Anaimba bongo flava unayojua wewe. Msanii gani kibongo anaweza kuimba hivyo? Ni msanii gani wa bongo ambaye anaweza kuimba hivyo? Yaani ambaye anaweza kuimba mahazi yote ya mziki.
Kwamba ni staili yote.
Style yoyote Mondi anakuimbia. Ni msanii gani kibongo bongo ambaye anaweza kuimba? Si unanielewa? Sasa tuje kwenye fakti. Ukizungumzia mafanikio, sababu mimi ukubwa wa msanii ni mafanikio. Huwezi ukakaa ukasema eti mimi ni mkubwa, utaulizwa mafanikio yako ni nini? Sio unanielewa? Mondi anaweza akasimama akakwambia mimi ni msanii mkubwa kwa sababu ana deserve, ana vigezo vyote. Ana pesa, si unanielewa? Ana ukubwa. Mondi akitoka hapa akienda Marekani, hata wasanii wakubwa wanajua kabisa kaja msanii. Oh, Harmonize akienda wapi ambako watu wanaweza kumjua? Kenya tu hapo akienda kufanya show, watu hata hawajai.
We,
Si unanielewa? Wakati hata Mbosso tu akienda Kenya anajaza. Huyo Harmonize mnamuita si Kiba. Wakienda Kenya tu hapa wanatulia. Sasa utasemaje eti kwamba hawa wanashindana na Mondi? Sio unanielewa? Sasa tunarudi kwenye fakti. Nakupa vitu vitatu vijue ambavyo Mondi anavyo wasanii wengine hawana. Kwanza yule jamaa anajua kujibrandi. Sio unanielewa?
Mondi
Anajua kujibrandi, kitu ambacho wasanii wengine hawawezi. Sio unanielewa? Wewe angalia akifanya jambo lolote, angalia anapofanya jambo lolote analifanya katika ukubwa gani? Hajawahi kufanya katika ukubwa, yani hajawahi kufanya katika udogo. Yani kila jambo analifanya katika ukubwa. Wasanii wengi sana wa kibongo unakuta yani jambo tu yani hata kama ni kubwa inakuwa hatu yani linakuwa kama dogo, lakini yule jamaa kila kitu anachokifanya ni kwa ukubwa. Mondi akifanya kitu lazima akifanye kwa ukubwa. Hasa leo hii mtu anakaa anasema oh, sijui Kiba si Harmonize au hizi au ni unazungumzia wasanii wa kibongo, sio wasanii wa kimataifa. Yaani ni sawa sawa sasa hivi mtu akwambie Samatta au sio bwana na Msuva. Si unanielewa? Msuva yule ni mchezaji wa Afrika, Samatta ni mchezaji wa kidunia.
Wanaume wangapi wanamkubali Mondi?
Hebu ngoja maana swali, ngoja unasema
Wanaume wangapi wanayemkubali Mondi? Mbona anapendwa na wanawake tu?
Ngoja kwanza, Mondi anapendwa
na wanawake.
Wanaume We.
hawampendi. Sababu anaimba nyimbo za kike tu.
Ngoja kwanza, Mondi anaimba Wewe Mondi anaimba ngoma za kike tu.
za kike. Basi ndio kwa sababu huwezi kukaa nyumbani una baba, una mama, una mama mkwe, una watoto ukasikiliza nyimbo za Diamond zile za matusi. Sasa za Mondi za matusi huwezi kuzisikiliza.
za Mondi,
Umeelewa? Ili ukizungumzia Alikiba, hebu msikilize nyimbo zake. Hata baba mkwe unakaa naye, mama mkwe unakaa naye, unamsikiliza.
Lakini sio huyu Onyange huyu.
Ah, huyu Onyange mieusho tu.
Anawaza katukana nini kwenye ile nyimbo? Yanawaza.
Unaongelea nawaza tu, nyimbo zote usemi.
Nakutajia, usiondoke sasa. Wewe unaondoka, okay. Hawezi huyu anaondoka, njoo sasa. Mwana anaondoka. Sikiliza. Ukiona mtu anamzungumzia Mondi vibaya, kwanza hajui chochote. Unajua kuna mimi sio kwamba simkubali Konde Boy. Konde Boy mimi namkubali. Sijui unanielewa? Na ndio maana ngoma zake mimi ninazo. Namkubali kwa sababu anajua.
Shida watu wanataka kukompea watu wawili ambao ni tofauti.
Linganisha hapo.
Yani unajua kukompea, yani kwamba huyu anamuweza huyu, lakini ukija kifakti Konde Boy bado hawezi kumuweza Diamond. Anaweza kumuweza kwenye lyrics, kwenye kuandika, sijui unanielewa? Hiyo mimi sikatai, sijui unanielewa? Ila kwenye ukubwa tayari moja kwa moja Mondi kawapita wasanii wengi wa kibongo. Sasa anaposimama mtu anasema oh, sijui Mondi sijui anatukana si kitu gani kitu gani. Sasa sikiliza ngoma za kina Chris Brown au ngoma za wote ambao unawajua wewe wa nje. Unaweza ukasikiliza verse mbili, verse ya tatu ni matusi tu, lakini ni wakubwa. Kwa sababu wasanii sasa hivi ukisema uimbe nyimbo za kina Best Nasso utoboi. Sijui umenielewa? Utoboi. Mziki lazima uchangamshe, na kuchangamsha ni nini? Lazima utatia mbwembwe. Mbwembwe ni nini? Lazima utatia matusi kidogo. Kuna watu wanapenda matusi.
Kwa hiyo anataka anachukua anaweka.
Na ngoma imeenda viral. Ni ngoma gani ambayo imesumbua kibongo kama ni ngoma gani ambayo unajua wewe? Kwa nini watu wameipokea? Wameipokea kwa sababu ni ngoma ambayo yani watu hawaangalii kwamba kachukua mziki ni burudani. Sijui unanielewa? Mziki ni burudani. Mimi naweza nisisikilize kila anachokiimba, nikasikiliza namna ambavyo anatembea na nikapenda. Na ndio maana leo mimi naweza nikasikiliza ngoma za 50, sijui alichokiimba. Pengine katukana, lakini mimi napenda. Kwa nini napenda? Ni kwa sababu ya ule mdundo na jinsi anavyotiririka mule.
Tuliona wasanii wa Marekani walisema kwamba Diamondplatnumz ni Michael Jackson wa Bongo. Wewe unaizungumziaje hii? Na Busta Rhymes wale walisema kwamba huyu ni Lion wa Bongo.
Ni kwa sababu anavokaa jukwani huwa anaua. Yaani yule jamaa ukikaa naye jukwani lazima akumalize. Sijui unanielewa? Kwanza achilia tu na yeye jinsi anavyocheza, angalia crew ambayo anatoka nayo. Michael Jackson kwa mtu yote ambaye anamfuatilia, yule jamaa show zake zote zilikuwa ni za ukubwa. Sio yeye tu, madesa wake alikuwa anawachukua walikuwa ni wengi, yani crew nzima. Ni msanii gani ambao kibongo bongo akienda kufanya show anaenda na crew nzima? Utakuta ni yeye. Au niambie msanii gani wa Kiafrika ambaye akienda kufanya show huwa anaenda na crew nzima ya dancers ni nani? Utakuta ni Mondi. Na ndio maana ule Busta Rhymes kumuita Mondi ni Michael Jackson wa Kiafrika ni kwa sababu anaona zile event zake, show zake, jinsi anavyofanya na jinsi anavyocheza. Kwa hiyo unaona kabisa anaitwa kwa sababu ya kucheza. Sijui unanielewa?
Sawa, kwa hiyo unakubaliana kabisa na ile kauli ya Busta Rhymes kwamba Diamond ni Lion wa Bongo.
Narudia tena, ukisikia Busta anakutaja kama Lion wa Bongo, msanii mkubwa wa Afrika, ujue ule kakuangalia. Sijui unanielewa? Ujue kakuangalia. Wewe Busta kashakuja Bongo hapa?
Yule jamaa hajawahi kuja
Kama ni wapi?
Marekani.
Kwa sababu huwezi kuonekana na wasanii wale kama wewe sio mkubwa. Ili wewe uweze kuonekana ukubwa, lazima watu kama wale wakuone na wakutaje.
Sema kwamba Diamondplatnumz kihelehele sana kwenda Marekani kupiga picha, kuomba picha na kina Snoop.
Of course, na ndio maana mpaka leo unamuona Mondi yuko pale.
Wale wavuta sigara wale.
Kipindi Mondi katoka, sijui unanielewa? Kipindi Mondi katoka alienda kupiga picha na kina Davido, kina P Square. Kipindi hicho bado hajawa na jina. Watu wakasema ni kihelehele. Sijui unanielewa?
Anajikomba.
Anajikomba, sijui umenielewa? Lakini leo hii unazungumzia Mondi ni level za kina Davido. Yani Mondi huwa ni mtu ambaye anatumia opportunity. Yani yeye afuta njia. Na ndio maana hii unaona kwani Mondi kaanza kujuana na nani kule Marekani? Sijui unanielewa? Tumeanza kumjua kafanya collab na Rose.
Sasa Rose si mzee yule babo?
Kipindi kile Rose sio mzee. Afu usizungumzie Rose ni mzee. Rose mpaka leo bado anafanya vizuri.
Rick Ross. Wewe unaenda Marekani unafanya collab na Rick Ross, wasanii wazee washazeeka wale.
Of course. Wewe unataka kuniambia ni msanii gani ambao unamjua wewe ambaye anasumbua kwa sasa hivi labda Marekani, ambao unaweza kusema Rose ni mzee?
Unajisifia. Fanya ngoma na kina Chris Brown.
Chris Brown sio mzee. Chris Brown sio mzee. Kwani Chris Brown kaanza muziki leo babu? Chris Brown ni msanii wa kitambo, umenielewa? Ila sikilizeni nikwambieni tu kweli, PTV tunapozungumzia fact, yule Mondi mwacheni. Yule jamaa ni msanii ambaye ana akili sana, anajua kutengeneza biashara, ni msanii ambaye anajua kila anachokifanya, sijui unanielewa, kila anachokifanya kimlipe vipi. Na ndio maana leo hebu angalia lebo yake mpaka sasa hivi na wasanii wangapi, afu angalia mafanikio alionayo. Unapomzungumzia Mbosso huwezi mweka na Ibra wala Tom Flavour, sijui Zuchu huwezi, yani pengine wewe Zuchu anafanya vizuri kiasi kwamba hata hawa ambao mnasema nyinyi wanashindana sijui na Mondi si kitu gani, yani Zuchu peke yake tu anawakalisha, sijui unanielewa, kwamba ule jamaa ni mtu ambaye anajua business kuliko wasanii wengine mnaowajua, ndio maana unaona na mafanikio, sijui unanielewa.
Kwa kumalizia malizia, wasanii waliobaki wanajifunza kitu gani kwa Mondi?
Sikiliza, Kwanza kabisa yule jamaa, wasanii kitu ambacho wanashindwa kuelewa, yule jamaa ni msanii ambaye haliziki. Si unanielewa? Haliziki. Yani kila siku anataka kufanya vizuri, kila siku anataka kufikia malengo, kitu ambacho wasanii wa kibongo wengi hawana. Hivi Kiba wewe umeanza kumsikia lini?
Mzee wa Cinderella.
Kiba ni msanii ambaye kaanza kitambo, kipindi hicho na kina Mr Blue, kina Ebiskizi hawa sijui. Umeelewa?
Miaka hiyo
Kina Akim 5. Leo hii Kiba unamsikia wapi? Kama sio Bongo, Kenya unamsikia. Hivyo ulishawahi kusikia Kiba anafanya show nje ya Kenya na Tanzania? Ulishawahi kumsikia? Yaani hata Makonde tu kaja juzi lakini anampita. Kwa hiyo usizungumzie wa mtu kwamba huyo bado ni msanii ambaye kashalizika. Kitu ambacho Simba haliziki. Na ndio maana leo unamuona Simba yuko na kina Wiz, na kina Wiz Khalifa, kina Akon, sijui kina Busta, sijui kina nane.
wanamfundisha kuvuta sigara.
Hizo sigara unazisema wewe mzee.
Bwana.
Sikiliza, hizo sigara unasema wewe, lakini sigara mimi sitaki niangalie sigara. Mimi nataka niangalie kitu anachokifanya. Hayo ni maisha kwake yeye. Akisema avute sigara ni yeye. Mimi naangalia anachokifanya. Sijui unanielewa? Makonde alijaribu kidogo kutaka kuiga, au sio bwana? Baada ya Mondi kufanya tour Marekani, na yeye akasema ngoja nikafanye ili niweze kushindana na huyu mtoto, lakini mnaona kilichotokea.
Marekani.
Kafanya show tatu tu karudi. Sijui unanielewa? Watu waliona kile kilichokuwa anafanya kule ilikuwa ni upuzi. Show ina watu hata 20 hawafiki. Sijui unanielewa? Wakati ule mtoto alikuwa akifanya show watu unaona kabisa ukumbi umejaa. Sijui unanielewa? Ila kidogo ule bwana ni mtu ambaye kidogo huwa anajituma. Sio kama ule mtaja wewe, si Kiba. Hawa ni wasanii kama unavyoona kina Timburo, unavyoona hawa kina Bestinaso hawa si kina nani. Yaani wasanii ambao walishalizika na mafanikio ya Tanzania. Umeelewa?
Neno la mwisho mwanangu kwa mashabiki wa Diamond.
Yeah.
Neno la mwisho tu.
Sikiliza. Chibu tuendelee kumsupport. Sijui unanielewa? Tuendelee kumsupport, ni mtu ambaye ana kiu na ni mtu ambaye analeta sifa katika Tanzania katika sanaa ya mziki. Leo hii kila mwaka zinapokuwa zinatoka zile tuchukulie zinapokuwa zinatoka zile chati za mziki, labda pengine wasanii wakubwa Afrika, jina la Diamond lazima ulikute. Sijui unanielewa?
Chati pale.
Kwenye chati lazima ulikute. Kwa nini unalikuta? Ni kwa sababu anachokifanya anaitangaza Tanzania. Kwa hiyo sione kama tu, kwa nini tumchukie? Tumsupport kwa sababu anatuletea heshima Tanzania. Ndio hivyo tu.
Pamoja sana mwamba.
Hamna noma.
Sio umetema nondo. Unamchukia Makonde.
Hapana, namkubali. Namkubali, sio kama namchukia, namkubali na anajua. Yeah.
Pamoja sana.
Of course.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.